Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi chako hewani kinakwenda kwa anwani ya Wahabi Kikangoni, ikiwa tu ni mwendelezo wa katika kuweza kuchakata na kutazama maneno ambayo anayokuja nayo na kuyazungumza huyu Wahabi hili la Zayuni la Kiwahabi la kuja na maneno yake, na kama kawaida tunavyosema mafuta yake mwenyewe yanatosha kumkaanga vizuri kabisa, na bila shaka unavyokuja ndivyo utakavyopokelewa, na kwa bahati nzuri hatoi kitu kingine chochote nje. Hayo maneno yako yanatosha kabisa kuweza kumaliza kazi na watu kubaini kwamba ni debe tupu, porojo nyingi, hakuna maarifa wala elimu. Ndugu zangu, tuamke. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia watu wanazidi kubainikiwa na haki na wanaona porojo mahala zilipokaa, watu wananyoka bwana.
Naam. Naam. Naam, watu wananyoka kama maneno yake ya mwisho kabisa Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kama tulivyosema tunamtanguliza ili anapokuja panafahamika. Sasa ndio hapo nataka tuanzie hapo. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo hapa kwa lengo moja tu la kunyoosha kila panapopindishwa. Mambo ni mazuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Zayuni hili la Kiwahabi, lokole hili la Kiwahabi limekuja tena pale ambapo liposema ukimwekea mtego anajaa.
Yalla sahih. Anajaa sahih.
Sasa kama ilivyo kawaida amejaa, kaja na maneno ya al-Imamu Shafi'i.
Sahih.
Tunataka kwanza tufahamu namna alivyoyasoma na fasiri yake ndivyo yanavyotakiwa kuwa, au tayari kuna janja janja za ngedere zinafanyika ili aweze kufikia katika yale ambayo anayoyataka yeye na uwahabi na mawahabi wenzake.
Aywa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yani mi kila ninapoliona zayuni hili la Kiwahabi naona raha sana, kwa sababu tunalifanya kuwa ni ubao, watu wanasoma sasa kupitia zayuni hili.
Yallah. Zayuni. Naam.
Hebu sikiliza haya maneno ya al-Imamu Shafi'i.
Imamu Shafi'i anasema, lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahari, lau kama mtu atakuwa sufi mwanzoni wa mchana. Lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahari, lau kama mtu atakuwa sufi mwanzoni wa mchana, lam yati alayhi dhuhru illa wajadtahu ahmaq, hautomfikia yeye wakati wa dhuhuri isipokuwa utamkuta huyu ameisha kuwa ahmaq.
Alafu lilivyokuwa halina haya wala aibu, likaweka kabisa pale na Manaqib Ash-Shafi'i cha bwana mkubwa al-Imamu al-Baihaqi, lakini limesoma maneno ya al-Imamu Shafi'i.
Naam.
Imamu Shafii alichokusudia kitu kingine, lenyewe lilokuja kutoa tafsiri imetoa tafsiri nyingine.
Nyingine.
Yani ili Wahabi lina tatizo sana la ufahamu, na ndio maana mara zote huwa tunasema ya kwamba kirusi kinachoitwa Uwahabi tayari kimeshatafuna sehemu ya ufahamu wa ubongo wa Zayuni hili na genge lake katika hali za namna hiyo. Hebu sikiliza haya maneno, hebu soma haya maneno kwanza.
Imamu Shafi'i anasema lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahari, lau kama mtu atakuwa sufi mwanzoni wa mchana. Lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahari, lau kama mtu atakuwa sufi mwanzoni wa mchana, lam yati alayhi dhuhru illa wajadtahu ahmaq, hautomfikia yeye wakati wa dhuhuri isipokuwa utamkuta huyu ameisha kuwa ahmaq.
Naam.
Wallahi ni hatari sana. Ehe, hiyo ndo tafsiri sasa ya hayo maneno. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ili Zayuni inaonekana alijui sarfa hata kidogo.
Yalla.
Lau kama lingekuwa linajua sarfa, wallahi lisingesema na wala lisingeuleta huu msemo wa al-Imamu Shafi'i alafu likaufanya kwamba msemo huu umtetee. Na cha ajabu zaidi limekwenda kusimamia sana katika neno ahmaq. Sasa mimi nataka nimpeleke shule alifu kwa ujiti kwa kumwambia kabisa lugha ya Kiarabu hajui, lakini kadhalika na wala sarfa hajui, na maana aliyoileta katika msemo wa al-Imamu Shafi'i ni maana mbili tofauti na ile aliyokusudia al-Imamu Shafi'i.
Hajui. Naam.
Yani hiyo sio maana yake kabisa. Muongo mkubwa wewe katika hali za namna hii. Sikiliza saa ya maneno ili twende vizuri. Maneno yanasema lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahari lam yati alayhi dhuhru illa wajadtahu ahmaqa. Naona mambo hayo.
Naam.
Yeye maneno akatafsiri, lau kama mtu ataingia katika usufi kuanzia mwanzo wa mchana hatofikiwa na dhuhuri isipokuwa mtu huyo atakuwa ni ahmaq. Akaanza kutafuta hata maana ya ahmaq, akaanza kuitafuta katika kamusi. Naona balaa la mtu huyu, maana yake hana anachojua.
Naam. Kijua.
Sasa hapa naomba twende vizuri, nimekwambieni na nitasema tena namna lilivyofasiri Zayuni hili la Kiwahabi na namna ilivyo sentesi au ibara hii ya bwana mkubwa al-Imamu Shafi'i, vitu viwili tofauti kabisa, ishara ya kwamba ili Zayuni na genge lake halina linachojua.
Tofauti.
Na mimi nilijua atakuja hapa na hapa mimi nagusagusa sababu najua atapoelekea, alafu ndio nitakwenda kumaliza kazi vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma katika fani ya sarfa, wewe unaposema tasawafa unatafsiri nini?
Kama mtu atakuwa sufi mwanzoni wa mchana.
Muongo mkubwa wewe, haitafsiriki hivyo hata siku moja katika hali za namna hiyo. Sababu ya msingi kwa nini nasema ifasiriki katika hali za namna hiyo, ukisoma katika fani ya sarfa, katika uzani wa tafaala yatafaalu tafaula, utabaini kuna vitu vikubwa sana.
Ala.
Kwa nini tunapoisoma lau anna rajulan tasawafa, tasawafa aslul kalima sawafa, Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alwawu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara swawawafa.
Swawafa. Wafa.
Thumma uskinat wawu lula faudghimat lwawu fi lwawi fasara sawafa.
Wafa.
Thumma zida fi awali attau litakallufi watashbihi fasara tasawafa yatasawafu tasawufa.
Wafa. Tayib.
Sasa hapa kwa mujibu wa watu wa sarfa, hii tau iliyoanza mwanzo tasawafa, hii inaitwa atau litakallufi watashbihi, ni tee ambayo inaonyesha binau ya takalluf, lakini inaonyesha binau ya tashbihi, kwa maana kujifananisha na watu wa hali ya aina fulani.
Tashabih.
Na hizi zimegawanyika, kuna tau litakallufi wasairura na kuna tau litakallufi litadhhiri, kuna tau litakallufi litaadhuri, kuna tau litakallufi litashbihi. Katika hali za namna hiyo linaweza kujua ili zayuni la kiwahabi
Che, ubongo tayari umeshalika la Kirusi.
umeshaliwa na kirusi kinachoitwa Wahabi.
Wahabi.
Ni tatizo hili katika mazingira kama haya. Sasa sikiliza haya maneno, ukisikia atau litakallufi watashbihi, maana yake ni nini? Lau anna rajulan, maana halisi sasa, lau kama mtu tasawafa atajifanya yeye ni msufi. Ukisikia mtu amejifanya, anakuwa ndio au anakuwa sio mtu huyo?
Anakuwa sie.
Maana yake ni mtu tu aliyojifananisha na masufi, lakini sio katika masufi. Ndiyo maana yake katika hali ya namna hiyo. Ndiyo maana ikaingia atau litakallufi watashbihi.
Tayib.
Anaweza kujua.
Si hawa wanajua.
Sasa unaleta tafsiri za ovyo ovyo, eti mtu hawi sufi isipokuwa yoyote atakayeingia kwenye usufi. Hiyo atakayeingia umetoa wapi? Tasawafa, kwa sababu ni tau litashbihi, maana yake anayejifananisha na masufi.
Masufi.
Min awali nahari, mwanzo wa mchana tu, kwa kuwa amejifananisha na yeye sio katika masufi. Lam yati alaihi dhuhuru, haitamfikia dhuhuri, illa wajadtahu ahmaq, isipokuwa utamuona mtu huyo amekuwa mpumbavu kabisa, kama jinsi ambavyo tumeona hao mawahabi namna ambavyo wanavyotaka kujifananisha, yani na wanataka kujifananisha na masalafi, hali ya kuwa wao si masalafi.
Masalafi. Masalafi.
Basi haitapita muda ila utakuta ni wapumbavu na waloliwa akili zao na yani ufahamu ulio umeliwa na kirusi kinachoitwa uwahabi.
Umeshaliwa na kirusi. Uwahabi.
Katika hali za namna hii hawatapitiwa na masiku, ila kirusi kinachoitwa uwahabi kitakuwa tayari kimeshatafuna sehemu zote za ufahamu, ndio wanaleta vitu vya ovyo ovyo vya hali ya namna hii.
Kitatafuna. Tayib.
Yeye alihisi kwamba hapa maneno ameyapata vizuri.
Yatamteta.
Allah, ile hatari sana. Sasa maana haya maneno katika hiki ninachokisema yako wapi? Sasa ndo namsubiri, alafu nitakuja kumwonyesha Imamu al-Baihaqi namna alivyoyafasiri maneno haya, jinsi ambavyo nilivyoyafasiri mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa kanuni za kiilmu katika hali za namna hiyo. Yaani ukisikia neno tasawafa, maana yake ni man tashabbaha bisufia, ni mtu ambaye kajifananisha na masufi, hali ya kuwa yeye sio sufi, hali ya kuwa hajui misingi ya usufi, hali ya kuwa hajui tasawufu ni nini katika hali za namna hiyo.
Fananisha masufi. Sufi ya kisufi.
Huyo lazima atakuwa mpumbavu, kama jinsi ambavyo tunavyoona majitu yanajisema kwamba yao ni masalafi, hali ya kuwa maskini yeye, kumbe sivyo kabisa, ni mawahabi wa kawaida katika mazingira kama haya.
Masalafi. Wao ni mawahabi tu.
Wallahi, huu ni mtihani mkubwa. Haya ni maneno ameyaleta yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo katika kikaango mafuta ya kumkaangia ni yale anatoka kwake mwenyewe, na kwa bahati nzuri kwa wahabi hili hata upati tabu kulikaanga, unalitia tu kwenye kikaango chwa, habari imekwisha.
Mwenyewe. Wala usubiri kuparua kwamba yani ni kama yani tayari kashanyoka kabisa kwa ajili ya kukaangwa tu.
Wapi, mbali sana huko. Neno moja tu limemshinda kulifahamu, lau anna rajulan tasawwafa. Da, nalihurumia kweli hili na genge lake. Yaani hiyo markaz kama ndio watu wanasomeshwa utopolo wa namna hii, ameni, hakuna haja ya kusoma hapo. Mnasomeshwa ujinga mtupu katika hali ya namna hiyo. Kisarfa tasawafa imeshamaliza kazi, imeshajulikana kabisa kwamba anayekusudiwa na al-Imamu Shafii ni nani katika mazingira kama haya.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namsubiri sasa aje ili katika ile nafasi ya pili, alafu ndio nije nimuonyeshe kazi. Mpaka hapa tayari kaisha kufa. Kwa hiyo tafsiri mnaona na tafsiri ni tafsiri ya Kiwahabi, ni tafsiri ya kuliwa ubongo na kirusi cha Kiwahabi. Ndio maana amekuwa katika hali ya namna hiyo, na sio tafsiri aliyoikusudia al-Imamu Shafi'i, kwa sababu Imamu Shafi'i ana fani zote bana. Katika sarfa kaogelea vizuri. Wewe sarfa hujui, unawezaje kujua maana halisi ya maneno haya? Tulia kama unanyolewa wewe na mawahabi wenzako. Basi inshallah nasubiri sasa part 2.
Naam, sisi tunasema kwamba tunasubiri part 2, lakini kitu ambacho unachoweza kukijua mpaka sasa ni kwamba Zayuni hili la kiwahabi hili pamoja na genge lake, Zayuni wa kiwahabi ambaye anaonekana na yule ambaye asiyeonekana na genge lao kwa ujumla, ni kwamba kwa bahati mbaya mawahabi wote ulimwenguni katika sehemu ya fahamu zao zimeliwa na kirusi cha uwahabi. Maana yake maneno anayasema yeye mwenyewe na haelewi maneno hayo na makusudio yake ni nini, lakini pia maneno hayo yanazungumza katika hali ya namna gani. Umetangulizwa kwa baskeli ya miti. Maana yake sasa unapoelekea panafahamika. Kama ilivyo kawaida, ukiwekewa mtego tu unanasa dakika chache tu, watu nakuwa ni sehemu ya kumaliza na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Mmeshajua kwamba Zayuni hili hamna kitu, na watu ambao wanasoma katika markazi kama mwalimu mwenyewe ndio huyu huyu Zayuni hili mweupe kiasi hichi, ondokeni, ondokeni hapo, hakuna mwalimu hapo, kuna porojo tu. Tunasema hivi hapa tumekutanguliza, tunakusubiri tena katika hapo utakapoanzia utajua kuna madude kweli kweli ambayo yapo. Saizi bado unapewa rasha rasha. Ikifika muda wa nyundo utapigwa nyundo mpaka wenzio watakwambia umefikia hapa, mambo yatakuwa si mchezo. Mimi nikwambie tu tukutane tena katika kipindi hichi ambacho kinakwenda kwa Uwahabi Kikangoni. Endelee kukangwa kwa mafuta yake mwenyewe. Yakija kwetu shughuli imemalizika. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.